Tumeamua William Ruto alisaliti jamii, William Ruto alidanganya jamii, na William Ruto anahangaisha jamii. Na kwa hivyo ndio jamii isimame, lazima aende nyumbani. He'll be punished for betraying the mountain. He'll be punished for deceiving the mountain. And he'll be stopped from continuing so that he doesn't continue persecuting the mountain. And that is survival. Unajua, ukijua mtu anakupangia mabaya, si hata wewe unajipanga. Sasa hii jamii ya mlima imejua Ruto anatuhangaisha. Hii goons ni yeye ndiye anatuma. Hii watu wameuawa Ol Kalou, yeye ndiye ametumana. Hii shida yote iko mlimani, yeye ndiye ametumana. Hii Duale kuita sisi fisi, yeye ndiye ametumana. Si ametuita fisi? Hata Wasomali wako hapa wamekuja kuniona kuniambia jamii ya Wasomali hahusiki. Na ni kweli. Na si hata Duale, ni Kasongo amemtuma. So a decision have been made. So what you have done, Governor Badilisha, is just confirming what me I know. That watu ya mlima wameamua, tulipata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Kama tungekuwa na chama yetu, Ruto hangetuchenga, hangetufukuza kwa serikali, hangetutesa vile anatutesa. Sisi tulienda na chama yake, akanunua wabunge wetu, akatuhangaisha. Sasa mlimani tumeamua na imekubalika ya kwamba not just this election, for years and years to come, for generations and generations, this Mount Kenya region will never go to any election, to any coalition without our own political party. And we want to start with the next election. So mimi nikisikiza hapa mlimani, imeamulika, gari ya mlima ni moja. The future is green. Na green ni utajiri. Na green pia inafurahisha macho. Na green inaleta matumaini. When everywhere is green, kila mtu anafurahi. Hata kama hakuna unga, si iko terere. When there is green, there is prosperity. The future is green. Na sisi kama watu ya mlima tumeamua na imekubalika. Na Ol Kalou imeonesha kila mtu. Pale Ruto amemwaga projects ya 15 billion. Ametumia pesa in cash 1.5 billion. Ameleta meli, ameleta gari ya moshi, ameleta viatu, ameleta mattress, ameleta gas cooker, ameleta transformers, amegrade barabara. But the people are not interested. The people of the mountain are people who have pride. They respect themselves and they really believe in their dignity. And you cannot buy the mountain people. They love money, yes, because money makes things move. But their dignity first. The election in Ol Kalou was a contest between William Ruto and the community. And there is no way he could have won because he has no vote. Vote iko na community. 2027 general election here in the mountain, in our 11 counties, the contest is already defined. It is a contest between William Ruto and the community. So wewe utakuwa with William Ruto kwa pande yake, you are against the community. And you will go nowhere. I want to say without any fear of contradiction, with certainty, because I've been around for a long time. Anybody kwa hii mlima, MCA, MP, senator, governor, atasimama akiwa pande ya William Ruto, hakuna mtu atafikisha 10% ya kura ya hii mlima. Na William Ruto, I have allowed him up to 2%. Tuseme tu tukuwe waungwana. Because kuna mtu hapo amejengea nyumba. Si amejengea mama county yenu nyumba? Sasa huyu akimpatia kura si ni yake? Kama mtu amekujengea nyumba ya milioni 20, si hiyo kura moja ya Faith tumemkubalia? That you can take. Hii ya Kwenya chukua. Hii ya Gachagua, a few votes here and there. But nimesema, and I want you to agree with me, we are allowing him up to 1,000 votes per constituency. 1,000. Akijaribu zaidi sana sana 700, 800, 400 hapo hapo akae hapo. Iko machifu wachache wampatie. Iko askari wengine wamechukulia kura Nyandarua wampatie. Lakini asifikishe 1000 per constituency. Kwa hivyo Nyandarua, the whole of Nyandarua, he should not go beyond 4,500. The whole of Nyandarua. Ingine yote ni kura yetu ya jamii. Hata mnasema hiyo ni mingi? Basi nyinyi mtapanga. Bibi niseme ndio nimalizie. Mimi nimalizie niseme, Governor Badilisha karibu. But I also want to prepare you ukuwe strong. From today, Kasongo atakuhangaisha. Because mimi namjua. I also mimi niko na watu huko ndani. Alisema ile governor yeyote ataingia DCP atawekea makesi ya uongo. Mimi najua atasumbua huyu governor. What I want to ask the people of Nyandarua ni wasimame na governor wao. And we will not allow William Ruto to intimidate Kiarie Badilisha. Na tunataka tuseme sasa, unajua huyu Ruto siku alinifukuza kwa kazi, watu walinyamaza. People are in shock. They did not believe it. Na uzuri wameanza kuongea. Junet Mohamed amesema walipewa pesa wanifukuze. Jalango jana amesema walipewa pesa wanifukuze. Kila mtu alijua, lakini wameanza kusema. And we are asking our courts, our judges, to take judicial notice of what these people are saying, because they live in this country.